E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo kutakuwa na birthday party. Kutakuwa na birthday party pale Madale, Dar es Salaam, ambako tarehe 11 leo kutakuwa na party ya Mama Dangote kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa pale Madale. Kwa hivyo kama hujaalikwa basi jua hii party haikuhusu, lakini kama umealikwa nadhani hii party inakuhusu. Na Aaliyah bwana aliposti hii kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema big boss, boss mkubwa Mama Dangote tarehe 11, tarehe 11 anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Are you invited? Umealikwa? Kila mmoja hapa huyu hapa anasema kwamba anasema mnaendana basi tu, hii dunia mambo ni mengi sana. MC Garabia akasema ni birthday party tu au kuna kitu kingine bi mzuri? Ni birthday party tu au kuna kitu kingine bi mzuri? Huyu anasema kumbe naona napenda hot news. Huyu akaja akasema kwamba naomba tiketi Aaliyah. Huyu anasema hata mimi napenda sana binti Aaliyah, hata mimi nampenda sana binti Aaliyah kikubwa Diamond ni Muislamu. Sasa mengine mtajua nyie. Huyu anasema kwamba sasa hapo akajipendekeza vipi waja? Anasema mbona ni mtangazaji na pia ni MC. Hebu acheni chuki jamani. Inawezekana hapo amepewa kazi. Huyu akaja akasema waambie hao. Sasa kwamba ndo anasema wewe ndo mwenye chuki sasa. Huyu anasema kwamba unaipambania sana ndoa shoga yangu Aaliyah. Huyu anasema kwamba kwa kweli raha ya ndoa upendwe na mwanaume sio mkwe. Sio mkwe. Mkwe abaki kwenye nafasi yake kama mkwe, ila mahaba yatoke kwa mume. Yeye anasema kwamba walikuwepo waliofanya zaidi ya haya, lakini kiboko ya Vigagula is top. Yeye anasema kwa kipi angekuwa kiboko angefunga ndoa ya mkeka alafu birthday mama anafanyiwa party. Huyu anasema kwamba unahangaika na wanaolala kitanda kimoja. Huyu akaja akasema wewe ndo unahangaika, wanalala kitanda kimoja hao uliosema walikuwepo, walilala, kwamba wewe ndio unahangaika, wanalala kitanda kimoja hao uliosema walikuwepo walilala vitanda tofauti. Eti kama hao walikuwepo hata huyo Kigagula atapita kama wengine tu. So hapo anabishana kweli kweli. Huyu anasema kwamba kiboko kafunga ndoa, kiboko ya Vigagula alafu kafunga ndoa ya mafichoni. Bwana anakuja kuposti na caption kama kalazimishwa. Aaliyah ni mke wa ndoa na mtoto mmoja pia. Anasema kwamba pia ana confidence ya kwenda ukweni na anapewa na kwamba anapewa na bwana. Anasema kiboko ya Vigagula anafaa ajitambue kwamba bwana yupo sababu ya business tu. Sababu Zuchu akitoka Wasafi hakuna kitu tena pale. So kuna mmoja ni mke, kuna mwingine ni biashara. Yaza kwamba Zuchu ingia studio tuwachambe hawa watu mpaka wajute. Zuchu ingia studio tuwachambe hawa watu mpaka wajute. Huyu anasema kwamba upande wa mume pambe sana. Huyu anasema na upande wa mke tumepata baby girl, tuko busy tunalea. Anasema mtoto wa halali kabisa mwenye urithi halali unaotambulika kwa Mungu, asio hao wanaochezewa na kuzalishwa hovyo. Huyu anasema punguza makasiriko mwanaume, usimpe dhamana. Anasema wewe unawaza urithi tu. Huyu anasema kwamba anazungumzia ndoa nyingine dada, mimi huko wala, anasema sipo. Ndoa hiyo iliyopostiwa hapo, mambo ya utimu hayo mie sina. Sherehe ikipita ukijua njoo nifate inbox yako. Okay. Huyu anasema kwamba mimi nakupenda sana mke mwenza. Unajua kulea mkwe wetu mashallah. Anasema kwamba Allah kupe furaha nawe duniani. Huyu akaja akasema Zuchu akiona hivi anasonya tu, hana namna ya kuzuia. Huyu anasema kwamba da maskini Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Mungu anasema miguvu ukweni, mume hana muda na wewe. Miguvu ukweni, mume hana muda na wewe.
Huyu akaja akasema mi naona alirudi. Huyu akaja akasema kwamba akiwa na muda na wewe inatosha, kila mtu anakula kurefa kamba yake, mwachene na yeye ale jamani, mbona Mondi ana hela nyingi tu hivi, ungekuwa wewe ungetoka kirahisi rahisi tu au mnaona ya wenzenu tu? Akaja akasema kwamba namna hiyo mi napenda mtu achangamke. Huyu akaja akasema ila kwenye comment section jamani, watu mnajimaliza sana. Huyu akaja akasema ila Diva alisema unashinda getini kusubiri matumizi jamani, kwa nini lakini mama mkwe asikusaidie? Huyu akaja akasema nilichogundua Aaliyah anapenda kutajwa tajwa sana, ndo atrendi mzuka. Huyu akaja akasema kwamba ukipendwa na ndugu wa mume raha sana. Huyu akasema kwamba hii ligi ni tamu. Siku ya Zuchu aje abebwe na kijana mmoja amweke ndani alafu hii ligi ni ngumu, hii ligi ni tamu sana. Siku Zuchu aje abebwe na kijana mmoja awekwe ndani alafu Diamond amuoe huyu binti wenu, ndio tutaona kisukari kwa Simba. Mzee, mimi nakushauri ishi vizuri na Zuchu. Akija amua kusema ndwai iwe ndwai. Anasema ndo zile vita zitakapokuwa tamu. Anasema awa maslahi queen wale kwa akili tu, but ishi kwa machale sana na mkeo Zuchu. Anasema anatazamwa na wengi sana. Let's go, kamtagi hapa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba aliyapiga kabisa hapo hapo kwenye mshono bado anapumua. Anasema tena bado anapumua tena, hiyo siku ya sherehe muwe naye sambamba hadi waite maji mma. Anasema siku hiyo wasiokupenda taabu wanayo, ndio kwanza sherehe inaanza. Safi sana. Anasema gonga kabisa kwenye mshono hadi wachonye tena na tena.